Akajua moja kwa moja wageni aliokuwa akiwasubiri walikuwa wamewasili katika maeneo hayo. Akaitoa simu haraka na alipotazama namba zilikuwa ni za mwanamke aliyejitambulisha kwake kwa jina la Hamisa. Akaipokea simu hiyo.
Yes, hello, umefika?
Ndiyo.
Upo wapi?
Kwenye hii baa ulionielekeza.
Okay, nakuja.
Haya.
Saidi alikata simu, hakuwa na muda wa kupoteza tena mahali hapo, wala pia kutaka kuimalizia kahawa iliyokuwa bado imo kwenye kikombe. Alichokifanya, alitoa noti ya shilingi 10,000 na kumpa muuza kahawa. Akamwambia chenchi iliyobaki awaogeshe kwa kahawa jamaa hao waliokuwa wanapiga domo mahali hapo. Jamaa hao wakachekelea na kumsukuma Saidi Kamaramo kwa maneno yenye sifa za kumkweza wakati akiondoka zake. Saidi alipiga hatua kuelekea kwenye baa ambayo amekubaliana, na ndani ya dakika 3 alikuwa amekwisha fika kwenye baa hiyo. Akiwa mlangoni, alipigia namba ya simu iliyompigia dakika chache zilizopita.
Vipi, upo ndani?
Hapana.
Upo wapi?
Kwenye gari hapa.
Gari ipi? Nipo hapa mlangoni.
Saidi Kamaramo aliwashiwa taa za Azad na gari moja lililokuwa nyuma ya magari kadhaa iliyoegeshwa nje ya baa. Saidi akapiga hatua mpaka lilipo gari lile, akasimama katika kioo cha upande wa dereva, akamkabili mwanamke aliyevaa ushungi mweusi kichwani kwake.
Bi Hamisa bila shaka.
Saidi Kamaramo alimwambia Mariamu huku uso wake akiwa ameupamba kwenye tabasamu nene. Mariamu alijibu kwa kupandisha na kushusha kichwa akikubaliana na kauli ile, akiwa na sajili pia tabasamu usoni mwake.
Nimefurahi kukuona Bi Hamisa.
Hata mie Bwana Saidi nimefurahi kuonana nawe.
Ni wewe umekuja ukiendesha?
Ndiyo.
Mariamu alijibu kwa pozi za kike na tabasamu ilizidi kumwenea.
Mwanza mimi si mgeni, mara kadhaa nimekuwa nikija hapa nikiondoka, hivyo.
Kwa hiyo umekuja peke yako?
Hapana, nimekuja na Julius.
Naye yupo wapi?
Hapo Saidi Kamaramo alishtukia sauti ya mtu ikizungumza toka mgongoni mwake.
Ah, bosi mkubwa Kamaramo, nipo hapa. Mtu mwenye hela zake, si ndio eh? Nipo.
Hilo lilikuwa ni jambo ambalo hakulitegemea na lilifanyika ghafla. Akageuza uso haraka kuona ni nani huyo alizungumza mgongoni kwake. Baada ya kugeuka, alikutana uso kwa uso na mtu anayetabasamu ambaye alikuwa amevalia sweta lenye rangi nyeusi la pullover, kofia ya sweta hilo ikiwa imekificha kichwa chake. Akiwa bado anajiuliza sura ile amewahi kuiona wapi na kwa nini mtu huyo amzungumzia mgongoni, kwa nini anatabasamu. Na akishangazwa na hali ya mapigo yake ya moyo kumwenda kasi, kuna kitu akagundua kilichoshikwa na mtu yule. Ilikuwa ni bastola, tena ilielekezwa mbavuni kwake. Hapo moyo ukamlipuka zaidi Kamaramo. Akatanua macho yake kwa mshangao. Huyu mwanaume akamwambia kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo,
Ingia kwenye gari.
Saidi Kamaramo aliyamanika isivyo kawaida, akageuza shingo na kumtazama yule mwanamke alijitambulisha kwake kwa jina la Hamisa, kisha kauliza,
Jamani, nini kinaendelea Bi Hamisa?
Ingia kwenye gari Bwana Saidi tuzungumze. Kwani unaogopa?
Saidi Kamaramo alizidi kuchachawa, maana ya tukio lile hakulielewa asilani. Kutekwa, aliwaza. Akageuza uso wake tena kumtazama mwanaume yule aliyemwonyeshea bastola kwa kificho kiasi kwamba haikuwa rahisi kwa mtu yoyote atakayepita kugundua kwamba kuna jambo lenye kuhatarisha maisha ya mtu lilikuwa likiendelea mahali hapo. Akiwa hajazungumza lolote, yule mwanaume ambaye sasa akili yake ilitanabahi na kumkumbuka kuwa ndiye Julius alimwambia,
Unapoteza muda kigogo uchwara wewe. Usilazimishe nitende jambo ambalo sijakusudia kulifanya. Hebu ingia kwenye gari. Sina muda wa kupoteza.
Saidi Kamaramo alihisi mwili wote ukiishiwa nguvu, kama ni kupatikana moyoni mwake alikiri kwamba kweli ilipatikana. Akajikuta akijilaumu kuingia mkenge kirahisi kwa watu ambao hakuifahamu azma yao hasa ya kumtendea hilo waliokuwa wanalifanya.
Saidi Kamaramo hakuwa na namna, akakubali yaishe kwa kupiga hatua na kuingia kwenye mlango wa nyuma wa gari ile. Daudi aliingia naye na kukaa pembeni yake.
Nini kinaendelea jamani? Mbona mniambii?
Mariam, endesha gari.
Jamani, aendeshe gari kwenda wapi sasa? Ya, mbona unanumiza?
Saidi Kamaramo alibweka kwa sauti ya juu kutokana na maumivu ya makali yaliyokuwa yakisambaa kichwa kizima. Alihisi ni kama alitwangwa na kitu kizito kichwani kwa jinsi ambavyo kichwa kilikuwa kikimpasua. Alijikuta akikinga mikono kuikinga damu aliyohisi ikimwagika kutoka eneo alilopasuliwa, akabaki akigugumia kwenye maumivu. Kamaramo akiwa anasikilizia maumivu ya pigo lile, Daudi alitoa haraka waya mwembamba kwenye mfuko wa sweta lake la pullover alilovaa, kisha akaikamata kwa nguvu mikono ya Saidi Kamaramo ile ifunge kwa waya ule. Saidi alipojaribu kuhoji kwa hamaki kwa nini alikuwa akifanyiwa kitendo hicho, alishtukia kitu kizito kikitua usoni mwake. Alikuwa amepigwa kichwa cha nguvu, midomo ikapasuka pamoja na pua yake. Hapo Saidi Kamaramo alihisi dunia yote ikizunguka, akili na mfumo wa mwili vikapoteza mawasiliano. Akatawaliwa na mawenge machoni kwake na akajikuta akilegea kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyahisi. Akatuliza mikono yake ikafungwa waya ule mgumu ambao uliuchimba mpaka ngozi ya mwili wake. Kisha baada ya zoezi la kufungwa waya ule kumalizika, Daudi alichukua kitambaa na kukijaza mdomoni kwa jamaa huyo, kisha akamfunga kitambaa cheusi usoni. Kwa upande wa Mariamu, huku hayo yakiendelea kwenye siti ya nyuma, yeye alikuwa akikanyaga kibati cha mafuta, kwani alikuwa akifahamu dhahiri ni wapi safari yao ilitakiwa kuishia. Mwanamke huyo jasiri aliendelea kukanyaga mafuta na hatimaye akaishika barabara ya Julius Nyerere, akaongeza kasi. Alipokaribia maeneo ya Kawekamo, akamwona askari wa usalama barabarani akiipiga mkono gari yao. Mambo hayo.
Mungu wangu.
Nini?
Traffic ametupiga mkono.
Ah, shit. Traffic usiku huu.
Hata mimi nashangaa.
Sikia, hakuna kusimama, endelea kuendesha gari.
Mariam naye alimtii, akampita askari yule wa usalama barabarani kama mshale na kumwacha akiwa ameduaa. Daudi akamwambia Mariam asiendelee na barabara ile, kwani kulikuwa na uwezekano wa askari yule kutoa taarifa kwa askari wengine wa usalama barabarani wazuie mbele. Akamtaka akatishe na kuambana barabara hiyo inayopitia pembezoni mwa majengo zilizopo ofisi za zimamoto, kisha ishike barabara ya Uhuru. Mariam alifanya hivyo, na kabla ya kufika dampo ili kuwapoteza polisi, Daudi akamwambia aingie kwenye mtaa wa Patrice Lumumba. Mariamu akafanya hivyo, wakapandisha na mtaa huo mpaka akatokea mtaa wa Libet. Hapo napo akapita. Baada ya muda walihitimisha safari yao na kufika katika jumba kubwa lililopo mtaa wa Kanyerere. Jumba alilofikishiwamo Saidi Kamaramo lilikuwa ni miongoni mwa majumba aliyokuwa na miliki Daudi kwa siri. Akalitumia kufichia mali zake za wizi au kujificha pale alipofanya matukio na polisi kumsaka. Daudi alifanya jumba hilo kuwa la siri kwa sababu aliamini kwenye shughuli za kikora anazojihusisha nazo, mtu yeyote angeweza kumgeuka bila kujali undugu wala ukaribu alionao, hata akamuingiza mkenge. Kwa hiyo hata watu wake wa karibu hakuwapa nafasi ya kufahamu juu ya jumba hilo. Mahali lilipokuwa jumba hilo hapo Kanyerere palikuwa tulivu mno, lilizungukwa na nyumba chache ambazo wenye nazo walikuwa wakijikongoja katika ujenzi. Pia kulikuwa na